Awamu hii mtazamaji, ndani ya Siri ya Mafanikio tunaangazia vidokezo vya kuboresha mawasiliano kazini. Uhusiano wa kibinafsi ni sehemu ya utaratibu wa kitaalam wa mfanyakazi yeyote anaingiliana na wenzake katika mazingira ya kazi. Mawasiliano ni moja ya mambo muhimu ya kuboresha ustawi wa kibinafsi. Kutokuelewana na tafsiri mbaya mara nyingi huwa chanzo cha mafadhaiko ya kitaalam kutokana na mazingira mabaya ambayo aina hizi za majadiliano hutoa. Basi, hivi ni baadhi ya vidokezo vya kuboresha mawasiliano. Kwanza, zaidi ya ubinafsi wote, ni muhimu sana kutafuta faida ya kawaida katika timu ya kazi. Wakati watu wanazingatia faida hii ya kawaida, kujithamini kwao kunaboresha. Pili, ikiwa itabidi kusema kitu kwa mtu ambaye amekasirika na sababu maalum, inashauriwa umtafute kwa muda ambao nyinyi wawili mnaweza kuzungumza peke yenu bila uwepo wa mtu wa tatu. Tatu, migogoro ni sehemu ya fomu ya kimantiki ya mazingira ya kazi. Kwa sababu hii, ni rahisi kuzingatia kutafuta suluhisho la mizozo na kuwa na mtazamo mzuri wa kurahisisha ugumu uliopo. Nne, ni muhimu kila mfanyakazi aingize jukumu analohusika katika kampuni, kama ilivyo rahisi kusikiliza maagizo ya bosi. Tano, zingatia wenzako katika mikutano ya kazi. Kusikiliza kwa vitendo ni moja ya fadhila muhimu zaidi katika kiwango cha kitaalam. Mara nyingi watu husikia lakini hawasikilizi kile kinachosemwa na mwingine, na wakati hili linatokea, mzozo basi haujasuluhishwa. Sita, ni vyema kutotaka kumpendeza kila mtu, na hata kidogo kwa wale wafanyakazi wenza wenye tabia ya sumu ya malalamiko ya kawaida. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana, naamini.